Yes, wana ODM pande zote, Sifuna and Oburu, sisi tutatumika vibaya. Kitu ya kwanza, William Ruto alipoangalia the account za ODM, ODM is a multi-billion party. Hayuko haja na hao watu wenye anasumbuana na wao. Kitu anataka is to control the billions in ODM. And that's why Ida and the family knows that since Sifuna is the main signatories wa ODM, na wakimwachilia hiyo chama na hiyo pesa inazama.
Mimi naona viongozi wengine wanasema mambo mengi, wanajaribu kutupatia lecture ya mambo ya education system. We want to tell them we are fixing your mess. You mess the education.
Na Oburu amekuja kuambiwa wewe utakufa bila kukula hii pesa. So
Dialogue. I want to assure our members across the country that this is not about positions. It is about principle. It is about protecting the integrity of our party. It is about ensuring that ODM remains a democratic institution governed.
Oburu wants to control everything. Achukue pesa ya ODM. That's the main thing yenye inafanyika. Second thing, William Ruto is determined to make sure that ODM dies completely. Hataki kujua either Sifuna unashinda ama Oburu unashinda. Kitu anataka kuhakikisha there will be no ODM beyond 2027. Why? Because Ruto is determined to become a true dictator. And he will become a true dictator if there is no strong party, strong people who can oppose him, who can face him and tell him you are doing wrong. Ruto is determined to become a dictator beyond 2027. So he knows that if we will let ODM be, ODM usually sometimes elect intelligent and strong people, not affordable leaders like Jalango. Huu mwenye akipewa shilingi 2 ashaanza kuimba two term. So William Ruto is determined to make or to repeat the strategy he used in 2017 to scramble the strong leaders from ODM regions the way he did na wa Mount Kenya. Unataka kuniambia Mount Kenya wangekuwa wamechagua wale watu akina Kamanda and whatever, angekuwa rahisi kuwa kupenetrate that mlima? It could not be easy. So that's what Ruto is going to do to ODM. Anaenda kuinstall vibaraka wake kwa jina ya ODM. Mkienda nomination kama ODM, Ruto anaweka mtu wake anampea pesa, na huyo mtu ndiye anapewa certificate ya ODM. At the end, hao watu wote watavuka sakafu na waingie UDA. Now they will be under William Ruto. He will do anything he wants. He will pass any law he wants. So Oburu na uzee yako, hata kama wanasema wazee wanaona mbali, wewe unaona nyuma, huoni mbele.
Sifuna anajaribu kuwasaidia nyinyi, mnaona kwamba anawaharibia. William Ruto is not a person to trust. That is the reality. Lakini sababu hamuoni hiyo, sisi bado tunasema ni one term. Na wewe mzee, kama huwezi kaa bila power, sababu Oburu, you have never been even a class prefect. Wewe umeishi tu kupewa ticket na ndugu yako, umeishi tu kukampeniwa kwa jina ya Raila Amolo Odinga, umeishi tu kuwa parliament. If possible, tunataka kuona 2027 if you will win the senatorial seat, if you are going to vie through ODM, kama utashinda senator wa Siaya, it is not going to be easy. Oburu, you have never led anything. Now you are being given a task of leading the strongest and the largest party in Kenya. How? From where? Oburu, you have never been even a deputy party leader of ODM. You have never been any leader of any party. So you don't know how to manage a political party. You are being used with William Ruto kuharibu ODM. Your brother built an empire. Now you are using your own hands destroying it.